2:30 na nilionana na jopo la madaktari ambao walikuwa wanamhudumia mwenyekiti wetu, mzee wetu na baba yetu, na kwa hakika alikuwa anaonyesha matumaini ya kupata nafuu. Lakini ilipofika majira ya saa 5 akawa amerudi kwa muumba wake. Najua taarifa hii itakuwa imeleta mshtuko mkubwa kwa wananchi wa Zanzibar, kwa wanachama wa ACT Wazalendo.
Na sasa hivi nimemzuia kwenye laini ya simu mwandishi wetu wa Zanzibar, Salma Said. Salma Said, iwapo unanisikia, watu wamepokea vipi taarifa za kifo cha Maalim Seif?
Kwa kweli taarifa za kifo cha Maalim Seif Sharif Hamad zimekuja hivi punde, lakini kulikuwa na tetesi hizo tokea kwenye majira kama ya saa 6 na watu walikuwa na hofu. Mitaani nimepita katika eneo hili la Kikwajuni kuendea darajani, watu wanaulizana, wengine hawaamini, wengine wanasema kweli, taarifa za kweli, na wengine wamesikia taarifa ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akitangaza taarifa za msiba huo.
Hali kwa sasa hivi ikoje huko?
Kwa kweli kuko shwari, kumetulia, yani huzuni kubwa sana. Kila unayemtizama unamhisi kama amepokea taarifa kwa huzuni kubwa na kama haamini kilichotokea kwamba Maalim Seif Sharif Hamad hatunaye tena duniani.
Wafuasi wake hasa wamezipokea vipi taarifa hizi? Labda umepata tamko lolote kutoka kwa labda chama cha ACT Wazalendo?
Chama cha ACT Wazalendo bado hakijatoa taarifa, lakini bila shaka kinajitayarisha kwa hilo. Lakini mapema tu baraza la wawakilishi la Zanzibar liliahirishwa na ile ilikuwa kama ni indicator, na halafu taarifa zilisambaa kwamba Rais wa Zanzibar Dr.
Naam.
Hussein Ali Mwinyi atazungumza na waandishi wa habari saa 7:30, lakini kabla saa 7:30 taarifa zikatoka kupitia mitandao, Rais wa Zanzibar akitangaza kwamba tayari Maalim Seif ameshaaga dunia na watu wote wanatakiwa, ametangaza siku 7 za maombolezo pamoja na matayarisho ya maziko, na taarifa nyingine zote amesema zitatolewa na chama cha ACT Wazalendo, na hivyo amewapa pole chama cha ACT Wazalendo pamoja na Wazanzibari na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa ambao umetokea leo.
Kwa hivyo hizi taarifa unataka kusema kwamba zilikuwepo tangu mapema, lakini watu walikuwa wanazisambaza chini kwa chini kwenye mitandao, sio?
Kwa kweli taarifa za kuwa hali yake ilikuwa mbaya zimeanza kutoka toka jana, na baadhi ya watu wakakanusha kwamba taarifa hizo zipuuzwe, na baadhi ya wanasiasa wakasema kwamba Maalim Seif hajaaga dunia. Hata kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zito Kabwe aliweka katika Twitter yake kwamba ameongea na Maalim Seif majira ya saa 2 usiku hiyo jana na akiwa na hali ya kawaida.
Naam.
Na hivi asubuhi watu walikuwa na wasiwasi, lakini kufika kuanzia saa 6 pale watu wakaanza kuulizana vipi hali ya Maalim Seif, pamoja na waandishi wa habari wakitaka kujua nini kimetokezea kwa Maalim Seif mpaka kimya kimekuwa kikubwa, na hivyo watu wakaanza tetesi zile kueleza. Lakini baada ya muda ilivyotoka kuahirishwa baraza la wawakilishi na taarifa ya rais kusema kwamba atazungumza na vyombo vya habari saa 7:30, watu wakaona amethibitisha na wakaamini kwamba kilichokuwa kinaelezwa ni cha kweli.
Kuthibitisha na hatimaye atakuthibitisha. Naam. Asante sana Salma Said kwa taarifa hiyo. Bila shaka tunawapa mkono wa pole wa Zanzibari wote kwa kifo cha Maalim Seif.
Asante sana, shukrani.
Nam, bila shaka huyo alikuwa ni mwandishi wetu wa visiwani Zanzibar, Salma Said, akituelezea tu hali ilivyo visiwani humo baada ya kuthibitishwa taarifa za kifo cha Maalim Seif. Na moja kwa moja, msikilizaji, tukiachana na taarifa hizo, tutupe macho na taarifa ambazo zinajiri hivi sasa kutoka nchini Rwanda, ambapo kesi ya ugaidi dhidi ya Paul Rusesabagina anayetuhumiwa kwa kuunga mkono tawi la kijeshi la chama chake cha kisiasa kinachodaiwa kuhusika na mashambulizi nchini Rwanda imeanza hii leo mjini Kigali. Rusesabagina ambaye alipata umaarufu na kuchukuliwa kama shujaa katika filamu ya Hollywood kuhusu mauaji ya kimbari nchini humo anashutumiwa kwa makosa 13 ya ugaidi. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mwenzangu katika dawati la habari Daniel Gakuba ambaye amekuwa akifuatilia matukio nchini Rwanda, na kwanza nimetaka kujua uzito wa kesi ya leo.
Uzito wa kesi yenyewe unatokana na umaarufu wa mshtakiwa mkuu katika kesi hii, Bwana Paul Rusesabagina, na kwamba dunia nzima inaangazia kesi yenyewe, na uzito wake ni kwamba ni mtu ambaye alipata umaarufu kutokana na ile filamu maarufu ya Hotel Rwanda ambayo inamwangazia yeye kama shujaa aliyeweza kuwaokoa watu zaidi ya 1200 ambao aliweza kuwaficha na kuwalinda katika hoteli ya Mille Collines wakati wakiwa meneja wa hoteli hii wakati wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994.
Daniel, huyu Rusesabagina anakabiliwa na mashtaka ya aina gani?
Makubwa ni mashtaka ya ugaidi na kuunda na kuongoza kundi la waasi, na anashtakiwa pamoja na watu wengine wanahusishwa pia na kundi hilo.
Je, unaweza kujua labda ni kitu gani hasa kinachoendelea mahakamani kwa wakati huu?
Kwa muda mrefu wamekuwa wakitaja majina na mashtaka yanayowakabili washtakiwa ambao ni zaidi ya 20 wanaoshirikiana katika kesi hii. Lakini muda mfupi uliopita Rusesabagina pamoja na wakili wake wamesema kwamba hoja yao ya kwanza imekuwa kwamba mahakama inayoendesha kesi hii nchini Rwanda haina uwezo wa kisheria kuendesha kesi yenyewe kwa sababu wanadai kwamba kesi yake ni ya kimataifa na yeye ni raia wa Ubelgiji na kwamba alikamatwa nje ya nchi.
Naam.
Kwa hiyo hoja yao ya msingi na ya kwanza kabisa leo wanasema mahakama haina uwezo kisheria wa kusikiliza kesi hii. Walikuwa bado wanaendelea kutoa hoja yao.
Tujikite katika hiyo hoja ya kesi ambayo inatajwa kwamba hivi sasa ni kesi ya kimataifa, maanake umemtaja kwamba huyo ni raia wa Ubelgiji, na vile vile tunafahamu kwamba Umoja wa Ulaya, Marekani na hata pia familia ya Rusesabagina zinadai kwamba huyu jamaa hatatendewa haki. Unadhani ni kwa nini labda familia yake ina wasiwasi?
Wengi wanasema hivyo kwa sababu wanamchukulia huyu kama mwanasiasa na kama mpinzani wa serikali. Kwa hiyo wasiwasi wao pengine ni kwamba kesi yenyewe inaweza kuendeshwa kisiasa, kwa sababu walikuwa ni miongoni mwa wapinzani wenye sauti kubwa, walikuwa wakiendesha siasa zao kutoka nje ya nchi, kama nilivyokueleza mazingira alivyokamatwa, kwa sababu alionekana katika hali ya kushtukiza tarehe 31 Agosti mwaka jana mjini Kigali akiwa amefungwa pingu na bila kujua amefikishwaje huko wakati alikuwa akiishi nchini Marekani. Kwa hiyo pengine hofu yao ni kwamba inaweza ikaendeshwa kwa misingi ya kisiasa.
Swali langu la mwisho, serikali ya Rwanda ina ushahidi wa kutosha?
Ina turufu kubwa kwa sababu huyu bwana alionekana katika mkanda wa video na mpaka leo nadhani upo kwenye mtandao wa YouTube akikiri kuhusika na kundi linaloitwa FNL.
Naam. Ni mwenzangu katika dawati la habari Daniel Gakuba, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita.